Barabara hii kutoka Mtendo mpaka kule Muze mjini takriban kilomita 35, 37. Sasa hivi tumechukua kilomita 25 za kwanza ambazo tunajenga kwa kiwango cha lami asphalt concrete ambayo thamani yake takriban bilioni 43 45.3. Kazi inaenda vizuri kama mnavyoona, mkandarasi yuko asilimia 6 sasa, na kwa ufupi hakuna changamoto yoyote, na tumeshamlipa asilimia kubwa ya advance payment na nyingine tutamalizia hivi karibuni, na so far mkandarasi amefika asilimia 6. Kulikuwa na changamoto kidogo ya kupata eneo la kware, lakini la kujengea mitambo ya kwa ajili ya kware, lakini limemalizika na Mheshimiwa DC leo ataitoa saa 10, atampa TANROADS manager, TANROADS manager atamkabidhi mkandarasi na mkandarasi atalipa malipo yanayotakiwa ambao milioni 10, shilingi milioni 10 atalipa mara moja, wala haina shida kama utaratibu unavyoelekeza. Baada ya hapo, mkandarasi atakuwa na kila kitu cha kufanya kazi, hakutokuwa na swala lolote ama kulalamika la ucheleweshaji wa barabara hii. Barabara hii itamaliza kama nilivyosema kilomita 25, lakini ukitaka kwenda kule chini Muze, kule ndio kwenye changamoto kubwa. Kuna kilomita nyingine 12. Nimepata bahati nimeenda mara mbili mara tatu, kuna milima mikali kule. Sasa nafikiri hatua inayofuata, design imekamilika, naomba muilete tuweze kuona tutafanyaje. Aidha kama tutafanya extension ya mkandarasi huyu tutafanya, kama tutafuta mkandarasi mwingine tutafanya, lakini tutafanya analysis ya kitaalamu, faida iko wapi, tumpe mkandarasi huyu ama tufanye nini, lakini lazima tumalize barabara yote. Hatuwezi kujenga kipande hasa hichi ambacho hakina changamoto tukaacha kile kipande chenye changamoto kubwa. Kwa vile leteni haraka wizarani na sisi mkileta tutaifanyia kazi mara moja. Vinginevyo ninaomba nishukuru sana TANROADS, endeleeni kumsimamia mkandarasi. Najua TEC sasa hivi ndio anasimamia, endeleeni kufanya hivyo ili mwisho wa siku tupate value for money ya barabara hii. Hii barabara wananchi wameisubiri muda mrefu, na kama mnavyojua kule kuna mzigo mkubwa, kule kuna vyakula vingi vinatoka, wanalima sana mpunga, wana mambo mengi. Kwa vile barabara hii tuijenge kwa viwango vinavyostahili, na ndiyo sababu iliamuliwa barabara hii isifanyike double surface, ifanyike asphalt concrete, kwa sababu itakuwa na mzigo mkubwa na tunataka idumu muda mrefu. Kwa vile naomba sana mnaopata fursa ya kusimamia, hakikisheni kama mkandarasi anatakiwa afanye thickness ya bedi ya hii ya masi sijui C7 C ngapi, lazima ifanyike hivyo, kusiwe na uchakachuaji. Mwisho wa siku tupate barabara nzuri.